Ndio.
Ni kwa sababu the two of you could not work it out.
Mm. Mhm.
Tuligundua tu sisi basi tulikuwa tu sex mates.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa tunashiriki tu ngono, lakini ukweli ukweli we are not compatible.
Ndio, shakumsema tusi. Yes.
Tuna raha tukiwa pamoja kwa muda mchache, lakini tukikaa under one roof unanisuffocate, unanichoke, unaninyonga.
Naam. Ndio. Mhm. Unani nyonga. Yeah.
That's why uko mahali uko na niko mahali niko.
Yes.
Sasa uko na mtoto wangu, sababu yako ya kukuja kwangu kuniletea mtoto wangu ni sawa, but sababu yako ya kukuja na huyo mtoto na upige kambi kwangu, ulale kwangu ni gani?
Ndio. Naam. Mm. Mm. Ndio. Naam. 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 Jana niliambia na Lucy Ngado. Sijui leo sijui jana nikamwambia kuna wimbo mmoja, ingekuwa sio wakati wa rumba ningeambia Big Sama utafute, wa Hafsa Kazinja na Barnaba.
Hmm? Eh. Yes. Eh.
Kuna mahali anasema kitanda kizai haramu, iyo kweli damu yangu nisamee. Sasa ukisikia mahali kuna damu inatajwa,
Eh.
ukisikia nini?
Damu inatajwa.
Damu inatajwa hapa, ujue kuna connection ya ndani. Sasa nikujibu swali lako moja kwa moja.
Yes.
Number one, sio makosa, sio makosa kwa mtu ambaye nimezaa na yeye kuniletea mtoto wangu.
Drop kwa gate, geuka.
Hata
Drop kwa gate, geuka, enda.
okay, hata si drop kwa gate Otos. Wacha niwe muungwana.
Tumana mweke kwa Uber.
Hata njoo naye mpaka nyumbani.
Unaingia kwangu kufanya
Njoo na huyo ni mimi. Njoo naye mpaka nyumbani. Kama mke wangu yupo. Mke wangu si unamjua huyu?
nini?
Huyu ndo mama Zainab.
Eh.
Mtoto wangu anaitwa Zainab kwa mfano yani.
Yes.
Huyu ndo mama Zainab. Kuna nini jikoni? Mwandalie mwenzako. Aya, mama Zainab, aya, umefikisha mtoto. Aya, bye. Kwa heri. Tuache tuishi maisha yetu.
Sema hapa Tanzania
Ndio Otos. Kwa Jomba Magufuli.
kuna kijana unaitwa Diamond Platinumz.
Oh, Simba.
Simba.
Sema Simba.
Simba. Kijana ule mama, unajua ule mama alijipea mimba. Na mbona ule mama ni msee kumshinda.
Mama nani sasa?
Mama anaitwa Zari.
Oh, Zari the boss lady.
Yeah? Yes.
Mm.
Huyo mama alijitafutisha mimba.
Mm-hmm.
Kwanza unafuatanisha watoto wawili back to back, unataka kufunga nayo kijana mdogo kwa sababu umeona ako na pesa.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Sasa una feel kumpatia watoto ndio namna ya pekee yake ya kumlock down.
Mm. Mm. Yes.
Mtu kama time yake ya kusettle haijafika, haijafika. And when the right time ya kusettle ikifika, hakuna hata mtu anakwambianga woe.
Yes, true. Mm. Atasettle, atasettle.
Unashtukianga tu wewe mwenyewe, unaangalia phone book yako, unaangalia list yako, unasema ukweli ukweli ukweli, huyu ndiye ametulia.
Huyu. Mm.
Ama kama wewe uko na ushamba original, pigia madhe nyumbani, mwambie nitafutie mtu hapo Masaras.
Mm. Tafutie mmoja mzuri kijijini huko. Naam.
Hapo Masaras nitafutie mtu mwenye mumeangalia na mkaa certified.
Unasema wapi?
Hapo Masaras kasemeni. Sasa my brother, huyu mama alikuja akajishindilia kuishi na kijana Diamond.
Yes, Otos. Yes. Zari the boss lady sasa akajikwamilisha kwa Diamond.
Yes. Amezaa mtoto, hata mtoto hajaanza hajatoka kwa matiti, umeongeza mwingine.
Mm. Yes.
You know, when a woman wants babies, they want babies.
Mm. Yes.
Alright?
Yes.
Wakakaanisha, akaona ni ngumu kuishi na huyu kijana kwa sababu kijana bado damu yake moto.
Mm. Mm-hmm.
Mko na yeye na ako na Hamisa Mobetto.
Ndio. Yes.
Mko na yeye na ako na sijui Ellis Chachi.
Mm. Na bado anachungulia chungulia Wema Sepetu.
Mko na Wema Sepetu.
Uh-huh.
You get it, eh?
Yes.
So wakapart ways.
Na huku bado anachungulia Diana, naitwaje yule
Hizi majini Tanasha Donna.
Tanasha.
Yeah, huyo unaona huyo wetu pia alijaribu kujiforce kwa kijana mwenye hayuko tayari.
Huyo.
Huyu mama ex husband yake ambaye alikufa alikuwa ni mtu ako na mihela yake.
Yes. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Huyu mama anaishi South Africa na anaishi Uganda kwa sababu ni Mganda.
Ndio. Naam.
Si ameenda South Africa kukaa na watoto yake akifanya biashara yake.
Ndio. Mm-hmm.
Anajipurukusha, anajisebedua, anajibeba hebla hebla mpaka Tanzania.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ati nini? Nimeleta watoto kwa baba yao.
Sawa. Sioni shida mimi.
Umeleta watoto kwa baba yao, umekuja uko na pesa, enda kwa hotel, lala kwa hotel, ama enda Uganda.
Ndio.
But no, amepiga kambi pale mpaka jana Monday ati amewapikia chapati.
Ah. Ndio. Mm. Mm.
Unajua ikifikia mahali mwanamke anakupikia chapati, huyo ni mtu amekuja kupiga kambi kabisa. Yeah? Anapikia chapati. Unajua Diamond anaishi na mama yake.
Yes.
Mama yake is number one kwake.
Mm. Na mama yake mwenyewe alisema hataki kuzaa na Shamte.
Tuachane na Samte kabisa, tudeal na huyu msichana Muganda ambaye anakuja.
Sasa
Ni nini unafuatia kijana mpaka ukiangalia ati ameshampangia mpaka ratiba ya vile siku inakaa.
ndio.
Wanaenda naye sijui kuona mechi ya Yanga na Simba, wameenda naye Game Park, tuone wanyama.
Na Simba kweli, hiyo nilishuhudia, niliwaona. Niliona.
Wakaenda kutembelea kampuni ya Pepsi ambayo kijana ni ambassador pale.
Wakaenda kituo fulani pia mahojiano pamoja.
Kituo ya huyo kijana si yako na station yake ya Wasafi.
Yes. Inasemekana.
Umesema tuachane naye, ilikuwa ni rumor. Oh, unasema ni rumors.
Inasemekana ni yake lakini sidhani.
Alright. So ni nini unajiforce kwa mtu ambaye hakutaki? Hakutaki, ninaweza nikasema hakutaki kwa sababu alikuacha.
Sasa nikwambie hivi.
Alikuacha.
Diamond na Zari wale wawili ni wazazi. Ushanielewa?
Correct.
Na sidhani kama kuna mmoja ambaye hamtaki mwenzake. Wale wawili wanatakana.
Kinachowaunganisha ni nini?
Watoto.
Si ulete watoto,
Sasa silete watoto nakaa hapa hiyo one week alafu nitatoka nao watoto.
si uende. Lakini unapiga kambi, unakuja bedroom yangu kufanya nini?
Sasa si mimi najua kila kitu, hii nyumba mimi naijua ndani mpaka nje.
Huyu mama atafuti mimba ingine huyu,
Unajua hapa ambaye mimi namhurumia, useme tu kweli.
kwa sababu anazungumza na mrarusi yule. Yule ni mrarusi yule, atamrarua.
Ndio, mimi ambaye namhurumia hapa ni huyu dada yetu huyu.
Yupi?
Huyu anaitwa nani huyu? Mtoto wa Khadija Kopa Zuchu. Kwa sababu wakiwa katika uwanja wa Mkapa pale, Zuchu alikuwa na mamake.
Kuona Simba na Yanga.
Zuchu alikuwa amevaa jezi imekatwa mara mbili, kushoto Yanga, kulia Simba. Na mamake yuko pale.
Ako na ukalo ukalo.
Alafu hao wawili Diamond alikuwa amevaa Simba, Zari amevaa Yanga na watoto wamevaa Simba pale na Yanga. Shafahamu? Kwa hivyo mtu ambaye namhurumia hapa ni Zuchu. Lakini cha msingi ni kwamba wawili wanaolala kitanda kimoja, wawili wanaozaa pamoja huaga hawaachani.
Kwa nini unahurumia Zuchu?
Sasa kama Big Mama sharudi.
Kwani Zuchu si ako pale kama artist kwa record label?
Ulisikia wapi?
We.
Ulisikia wapi?
Unasema Zuchu analambwa? Unasema
Lambwa, lambwa, lambwa tika. Maharage ya jikoni tumeshayapika.
Nishayapika na ingojea sukari ya bwana.
Ngoja ya sukari ya bwana haijafika.
Vumilia kijana, usijentonesha kidonda.